Jambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli hii, tunakuomba kufanya kitu moja: hakikisha una subscribe, una comment ukitujuza endelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, na hapo ndipo tunaweza kukuunga kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari kwa muda wowote ule. Kwetu Kivu Media, karibu tukupashe.
Karibu tena na amjambo kwa wote, ninawatakia usikilivu mwema. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa husika na haki za binadamu Volker Turk alitoa tahadhari siku ya Jumanne tarehe 9 Septemba. Ilikuwa mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Kimataifa akiwasilisha matokeo ya ujumbe uliotumwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye alishota kidole pande zote zinazohusika na kuongezeka kwa ghasia hivi karibuni katika majimbo ya Kivu ya Kaskazini na Kusini. Volker Turk anasisitiza kwamba vikosi vyote vilivyohusika katika mzozo huo, yaani waasi wa M23 wakiungwa mkono na jeshi la Rwanda, FARDC na makundi ya wazalendo, wote wamefanya ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa na za kibinadamu na sheria za haki za binadamu. Anarejelea uhalifu wa kivita na kwa upande wa M23 uhalifu dhidi ya ubinadamu. Tunabaki katika habari hizo kuhusu mkutano mkubwa wa Geneve. Jueni kama mkuu wa MONUSCO Bintou Keita alieleza wasiwasi wake mkubwa Jumanne hii tarehe 9 Septemba huko Geneva kuhusu mauaji ya kiukaji mkubwa wa haki za binadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati wa kikao cha Baraza la Haki za Binadamu, Bintou Keita alishtumu zuluma zilizofanywa na M23 RDF katika eneo la Rutshuru licha ya mwito wa kimataifa wa kusisitisha mapigano. Alitoa mfano kwa hali ya kutisha ya usalama na kibinadamu inayosababisha vifo vya raia 152 ilikuwa mwezi wa Julai na Agosti, na zaidi ya watu milioni 8 waliokimbia makazi yao kunyimwa misaada. Tubaki katika habari za usalama, tujielekeze pa Lubero. Kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, raia yapata 70 waliuawa, karibu wengine 20 hawajulikane walipo, na nyumba kadhaa na magari yalichomwa moto. Hii ni matokeo ya siku ya kwanza usiku wakati wa shambulizi mpya ya ADF katika mji wa Ntoyo ulioko kwenye kilomita 7 kutoka Manguredjipa, mji mkuu wa sekta ya Bapere. Mashirika ya kiraia yanaeleza kama idadi bado ya vifo ni kwa muda na wanahofia itaongezeka, huku wakazi wengi wakiwa hawajulikani waliko. Mark Marofimbo anatuletea maelezo mengi.
Shambulio la Ntoyo na wahuni wa ADF ilifanyika kwa saa 4 ya usiku. Wahuni hawa waliwaua kwa silaha ya kienyeji na ya moto wakaaji waliokuwa kwenye makesha ya kilio. Sultani wa utawala wa Bapere Maker Sovi Kunula atoa ripoti ya muda ya watu 71 kuuawa, wengine 8 kujeruhiwa, manyumba 14 kuunguzwa kwa moto, magari na pikipiki pia kuunguzwa. Kwake kuongeza kwamba idadi hii yaweza kuwa nzito, kwani kuna watu wengi waliobeba msituni na wahuni hawa bado hawajaonekana. Ila kufika kwa jeshi ya msako ya pamoja FARDC UPDF kutokea Manguredjipa ilikomesha mashambulio haya ambao tukio ingekuwa nzito na mbaya sana. Shirika la raia ya mahali ya laumu na kushota vidole vyombo vya usalama, kwani waliwatolea tahadhari kwa muda uliofaa kuhusu uwepo ya wahuni hawa pembezoni mwa kijiji Ntoyo, ila hawakujali nazo. Kisha kuwaua wakaaji, wahuni hawa walikimbia msituni pande wa magharibi mwa kijiji Toyo, huko jeshi ya msako ya pamoja ya FARDC na UPDF yawafuatilia ili kujaribu kuwaokoa waliotekwa. Nikiripoti toka Beni, mimi ni Mark Marufimbo kwa niaba ya Radio Okapi.
Tunabaki Kivu ya Kaskazini, upande wa Goma, vijana watano waliuawa Jumatatu kwenye mhimili wa Mutaho, ni kijiji kilipo Pakibati, usultani wa Bukumu katika tarafa ya Nyiragongo. Habari hii ilihakikishwa na mashirika ya raia ya eneo hiyo ambayo yalikuwa yakionya maoni ya kitaifa na ya kimataifa kuhusu janga la usalama mdogo linalotiri eneo la Nyiragongo tangu kukaliwa kwake na waasi wa M23. Vyanzo vyetu vya habari katika eneo vinaripoti kuwa vijana hawa walinaswa na waasi wa M23 walipokuwa wakielekea shambani kwa kutafuta chakula. Upande mwingine, habari njema kwa maelfu ya watoto wa Boga na Chabi huko Ituri ambao hatimaye walirejea shuleni Jumatatu hii, wiki moja baada ya mwaka wa shule kuanza rasmi. Boga na Chabi ni eneo mbili zinazopatikana kusini mwa eneo la Irumu, kilomita 100 kutoka Bunia. Huo ni kutokana na hali ya utulivu unaoonekana katikati ya siku za hivi majuzi katika eneo hili ambalo mara kwa mara lilikuwa likikumbwa na mashambulizi ya ADF. Tusikilize mafasirio yake Martial Kiza Byamungu.
Shule kadhaa za sekondari na kiprimari ya usultani ya Boga na Chabi ya mtaa ya Irumu zimefungula milango yao siku ya kwanza tarehe 8 Septemba ya mwaka huu. Kuchelewa kuanza kwa mwaka wa shule 2025 na 2026 kunatokana na hali ya usalama iliyotia wasiwasi iliyosababisha pia mashambulizi ya ADF katika eneo hilo takriban mwezi moja sasa iliyopita, ambao yalisababisha mafamilia mengi kuhama makao zao. Mkuu ya taasisi ya Saint Apollo Venerable Mbavazi mwenye kuzirishwa kuanzishwa kwa madarasa anatoa wito kwa shirika za usalama kuchukua majukumu yao ili tishio ya ADF lisiwe sababu ya kuanza kwa shughuli za shule katika jimbo huu. Wiki mbili zilizopita, vikosi vya pamoja ya FARDC na UPDF ziliongeza vikosi vyao katika eneo la Boga na Chabi ili kukabiliana na harakati ya ADF dhidi ya raia. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kiza Byamungu, Radio Okapi.
Tunaendelea na taarifa yetu, tujielekeze pa Mweneditu, mkoa wa Lomami, ambako ubomoaji wa vibanda na nyumba zilizojengwa kinyume na sheria kwenye ardhi ya umma kando kando ya barabara ya Kasavubu uliendelea Jumanne hii. Huu ilikuwa ni uamuzi wa baraza la usalama la mji uliotekelezwa tangu Jumatatu, naye meya Gerard Chibanda Kabwe alisema mawakili wa vibanda na nyumba zilizoathiriwa na ubomoaji huo waliharifiwa kuondoka katika eneo hilo takriban miezi 3 iliyopita, na kampeni ya uhamasishaji pia ilifanyika. Kulingana na meya, operesheni hii inalenga kuruhusu kampuni ya Grec 6 kuendelesha na kazi yake ya kupitisha maji safi inayotiririka na kupata maeneo ya watembea kwa miguu. Masemi yake yanatafsiriwa na Florence Kiza.
Je suis passé sur avenue Kasavubu à plusieurs reprises, c'est la grande route qui mène vers Mbujimayi.
Nilipita kunako mkoba wa Kasavubu, ni kwenye barabara kuu yene kuelekea Mbuji-Mayi.
Vous voyez qu'à tout moment, il y a l'encombrement et surtout que ces derniers temps, il y a des grands travaux qui sont en train de s'effectuer là-bas avec nos amis chinois de Grexis.
Katika siku za hivi karibuni kuna kazi kubwa ambazo zinafanywa huko na marafiki wetu wa Grec CC. Ya holi ni kwamba wanazuia hata kampuni kufanya kazi yake.
Et ce qui est malheureux, qu'on empêche même l'entreprise Grexis de faire son travail.
Kuna watu ambao wanachukua mtengo wa serikali, lazima waondoke.
Il y a des gens qui occupent les emprises de l'État, ils doivent libérer. J'ai signifié aux gens plusieurs fois, plus de 5 fois moi-même, avec mégaphone, en train de parler.
Nimeambia watu mara nyingi, nimeimiza idadi ya watu mara kadhaa, hata ujumbe kwenye maredio.
J'ai sensibilisé la population à plusieurs reprises, même des messages sur cette radio.
Kwa bahati mbaya watu hawakutaka kuelewa, lakini nilikuwa nimetoa masiku, ndio maana leo tunashuka uwanjani.
Malheureusement, les gens ne voulaient pas comprendre, mais j'avais donné des délais. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, nous sommes descendus sur terrain et nous les avons aidés à évacuer les emprises de l'État.
Timu ya polisi iko tayari.
Nous avons commencé de 11 heures, l'équipe de la police est prête.
Kesho asubuhi tutaenda upande mwingine, lakini kwa wakati huu tunawashauri watu kujiondoa.
Demain matin, nous allons passer de l'autre côté. Mais entre-temps, nous avons avisé aux gens de libérer eux-mêmes proprement et ils sont en train de le faire.
Wale ambao hawatafanya hivyo, kesho asubuhi tutaondoa kila kitu.
Ceux-là qui ne vont pas le faire, demain matin, nous allons tout enlever. Il n'y a pas question de belle maison ou pas.
Muhimu ni kwamba serikali lazima ichukue maeneo yake.
Le problème est que l'État doit récupérer ces endroits.
Upande wa Tanganyika, wiki moja baada ya kuanza kwa mwaka wa shule, milango ya shule mbili katika eneo za Moba bado zimefungwa. Hizi ni shule ya msingi ya Kisakala na taasisi ya Mulembwe. Wafanyakazi waliojenga majengo ya shule hizo sehemu ya mradi wa PDL 145 wanafunga milango kwa kudai malipo ya mishahara yao kutoka kampuni ya Safricas. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa shule ya msingi ya Kisakala anaomba malipo ya wafanyakazi hao ili hali hiyo iweze kutatuliwa. Maneno ya Bernard Sandwe yanachaguliwa na Paulin Munanga.
Nimefika mbele ya wakati, avant 7h30 nilikuwa déjà muwanja wa masomo. Nilikuta wa fonctionnaire balijenga masomo balikuwa déjà muwanja. Nilikuta macadenas ilikuwa bloqué kwa sababu wanachunga pesa yao ambao walifanya kazi hawajalipwa bado. Tulikuwa pale na walimu na wanafunzi, lakini hatukufungula masomo kwa sababu nieni kufungwa, wanadai pesa yao ambao walifanya kazi hawajalipwa. Kumbe tunalomba kwa wakuu viongozi watusaidie, waone jinsi ya kubapatia ile pesa yao kusudi na sisi tuingie masomo, kwa sababu wengine masomo yote republiki mzima walishafungula masomo, walishaanza masomo, lakini sisi kwa upande wetu wanafunzi pamoja na walimu wa Epe Kisakala tuone jinsi ya kuanza masomo pamoja na wazazi. Na kuna wazazi wengine paka hivi hawajaandikisha masomo, wanakuja kila siku tuwaandike wanafunzi wao, lakini ofisi yangu ni kufungwa.
Wapendwa wasikilizaji, na wakaribisha tena kufata kipindi cha pili cha taarifa yetu ya leo katika usomi wa Kirosa Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Katika sekta ya utamaduni mjini Beni, toleo la kwanza la tamasha la Kivu DJs Festival lilikamilishwa siku ya Mungu iliyopita. Kwa siku mbili, takriban wateuzi vijana 20, watayarishaji wa programu na wachezaji wa mziki wanaojulikana kama ma DJ kutoka Kinshasa, Bukavu, Goma, Butembo na Beni walionyesha vipaji vyao kunako Beni Garden. Tamasha hii la kitamaduni ambalo mada yake ilikuwa ndoto kubwa liliandaliwa na Mtaani Label na Zagazi Foundation, jukwaa la utayarishaji wa kisanii lililoko Beni. Tulizungumza na kiongozi wa Mtaani Label, Jeremy Sekombi Katondolo, ambaye apokelewa hapa na Mark Marofimbo.
JR Sekombi Katondolo, jambo.
Sijambo mpasha habari Mark Marofimbo.
Kipindi cha kwanza ya tamasha ya utamaduni kwa wanaopanga na kucheza muziki ilikomesha tarehe 31 Agosti. Tunaweza kuelewa mafikiri ilitokea wapi?
Kwanza ilikuwa kupatia Beni wakati ya kupumzika. Unajua kila mara mtu akisema kuhusu Beni watu wanafikiria ni mauaji, wengine wanafikiria ni vita. Na sasa hiyo ilikuwa wakati ya kupatia wakaaji wa mji wa Beni na kando kando pia kupata wakati ya kuweza kudumbizwa na muziki na kuweza pia kupatia wanamuziki wanafasi ya kuweza kujisikilizika na kuweza pia kuonesha hiyo talent zao kwa wakaaji wa mjini wa Beni.
Walichaguliwa namna gani wale wacheza muziki?
Kwanza tuliita watu wote ambao wanaitwa ma DJs kukuja kuleta candidate zao. Kisha hapo kulikuwa kipindi ya kuweza kusikiliza kila mmoja na kuona kama amefanya nini, na hiyo ndio imetupatia namna gani ya kujua huyu anastahili na huyu hastahili kukua katika tamasha hii.
Tamasha hii ilikuwa na neno kubwa gani kwa ajili ya wakaaji na kwa ajili ya wale wa DJ?
Mada yake ilikuwa ndoto kubwa. Ndoto kubwa inamaanisha watu waweze kuwa na hiyo fursa ya kukua na ndoto. Ndoto hiyo hapana wakati unalala, lakini ni wakati unasimama, kwani ukiwa na ndoto inakupa bidii ya kuweza kufikia kwa hiyo ndoto yako. Ndoto kubwa tena ni kuambia wakaaji wa Beni tuweze kuendelea kufikiria na kutumika ili tuweze fikisha kwa hiyo hali ya kuweza kufanya hiyo kitu ambayo tunatamania na tunapangia. Ndoto kubwa ni kuonesha tena wakaaji wa Beni na makando kando kwamba wewe kama msanii, wewe kama mkaaji, haiombe mtu wowote ambaye anafikiria kwamba wewe ukiwa mkaaji wa Beni hauwezi kufanya kitu kikubwa. Hapana.
Mtu wowote, ukuwe Beni, ukuwe Goma, ukuwe Kinshasa, ukikuwa na hiyo ndoto yako kubwa, itakupatia hiyo tamaa ya kutoka katika hali yako ya leo ili ufikie kwa hali yenye unafikiria na hiyo ndoto yenye unapangilia.
Tamasha haikukuwa tu ya muziki, tuliona pia wengine walifika na iliunda pia biashara. Ulipangilia namna gani?
Kweli tulikuwa na sehemu mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa hiyo ya muziki ya kudumbuiza watu, na ingine ilikuwa kwa hiyo wanaita entrepreneurial, kuonesha watu namna gani unaweza kukuwa na pato kidogo, lakini ukikuwa katika kikundi cha watu ambao wanafanya hiyo income generating activity, kitu kinaweza kupata pato, uweze kuwa na kuingiza pesa. Mkikuwa katika kikundi ya watu mbili ama tatu, itawasaidia kuboresha pato lenu. Na hiyo ndiyo imeonyesha ya kwamba tumefanya hiyo yenye tunaita village entrepreneurial ili tuweze kutia watu mbalimbali wanaokuwa na bidhaa mbalimbali, wanaokuwa na biashara mbalimbali kukuja pamoja ili waweze kujua namna gani wanaweza kuboresha pato yao.
Ndio kesho ya tamasha hii itakuwa ni kwa sababu ni kwa kipindi cha kwanza, na kesho itavala taswira kali, kwa watu walikipenda sana, iliwaburudisha mafikiri ilisambaratika ya mambo mabaya na walijisikia huru.
Tunafikiria kwamba hiyo ni ya kwanza gizi umesema hapo, na hiyo imeweza kuweka base kwa hiyo yenye tunafikiria tunapangilia mwaka ijayo, kwani tunafikiria kwamba hapa wasanii kwanza wamejua kwamba sanaa sio kupitisha wakati, lakini ni kazi. Hiyo ni moja. Ya pili, wale wafanyabiashara wamejua kwamba tukiweza pata mahali kwenye tunaweza kuonesha biashara yetu itatusaidia watu wajue vitu ambavyo tunauzisha. Tukionesha kama huyu msichana mwenye anafanya vikomo, kuna watu wengine ambao wamefanya picha, kuna watu wengine ambao wamefanya duka kidogo kidogo. Hiyo imewapatia fursa ya kujua kama hawana lazima ya kuwa na pesa nyingi ili waweze kuanza biashara yao. Na tunafikiria kwenye edition za kukuja itasaidia watu wote kujua kama hii ni jukwaa tunawapatia ili waweze kuwa na nafasi ya kuonesha mambo ambao wanafanya. Na Beni haiko tu mahali kwenye kunakuwa tu vita, lakini kuna watu wenye wana talent, kuna watu wenye wana initiatives za kuweza kuboresha namna yao ya kuishi kila siku.
JR Sekombi Katundulu, shukrani.
Na mimi pia nakushukuru.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Huenda tunaelekea katika kupunguza vifo vya uzazi na watoto wachanga katika jimbo la Tshopo. Kituo cha ubora katika afya ya ujinsia na uzazi kimejengwa hivi karibuni katika ukanda wa afya wa Tshopo kutokana na ufadhili kutoka Uholanzi kupitia mshirika wake wa kiufundi IPASA. Mradi huu ni sehemu ya harakati kuelekea huduma ya afya kwa wote, maono yanayoungwa mkono na Rais wa Jamhuri ya Kongo. Mengi zaidi nawe Jacques Mukonkole.
Jengo hili limejengwa ndani ya eneo la hospitali kuu ya rufaa ya Tshopo. Lina vifaa vya matibabu na dawa kamili. Kituo hiki chenye kuhusika na afya ya kizazi na uzazi ni cha kwanza katika mkoa huu kupitia mshirika wa kiufundi IPAS. Lengo lililotangazwa kulingana na Jean-Claude Mulunda, mwakilishi wa IPAS nchini Kongo, ni kuepusha vifo vya wanawake wakati wa kujifungua. Kwake yeye Daktari Lolo Ofoili, daktari mkuu wa eneo la afya la Tshopo, muundo huu mpya utaweka huduma nyingi maalum za afya ya kijinsia na uzazi.
Tunatengeneza namuna ya batoto banamuke yetu kuzala, parce que vous savez que non, hapa babaki bako kuzala na condition mzuri, biala la condition mbaya, balia kushimaya mzuri kukua. Tunapata plateau technique ya bien, ba kitanda ya sasa, vitu ya sasa, bautia matériel ya sasa. Je pense que ba bibi yetu, baloko yetu, ba mama yetu batazala bazala na condition mzuri. Donc ya pili tuangalia yule modèle ya ku espacer un peu naissance dans le sens ya planification familiale, parce que tunaona babibi yetu biko azala mingi mingi sasa sasa nguruwe.
Magonjwa mengi zenye kusumbua wanawake zitapata pia suluhisho katika kituo hicho cha afya. Daktari Lolo anafasiria zaidi.
Baka ya cancer ya col na cancer de sein hapa kupitali. Cela veut dire que non, il y aura des appareils aussi sophistiqués par rapport à ça. Des appareils inyo haiko pa Kisangani itafika hapa. Parce que il y a la mammographie qui va arriver d'ici là. Kisangani mzima haiko, Tshopo mzima haiko. Babaki bani banda kufa ba avortement clandestin, banyumba batu kuinama inama, après atakia kule tumu na vimba, il faut m'opérer, encore na Ba stérilité secondaire, ba hémorragie avec ba matériel sophistiqué, hapana chuma iko na madawa na ba aspirateur manuel intra-utérine qu'on va utiliser. À part ça, ba muke yetu mingi biko violé, unaona tu ba situation sécuritaire un peu précaire, bengine biko côté ya poli.
Wanawake wa Tshopo wanafurahishwa na jengo hilo, kwani ni muhimu kwao, kama vile imeshuhudia Bibi Virginie Choma Senga.
Sisi kwa wakaaji ya Tshopo tunasema aksanti na batu banye banatoka kutujengea juu tunapata nyumba hii itatusaidia siye wa mama wanye tuko na zala karibu karibu, napasha inatusaidia mambo ya kusimamisa kwanja uzazi wakati moya, akisha tutazala tena, puisque sisi tunaona tulikuwa nakufa mingi sana na kuzala karibu karibu.
Waziri wa afya wa mkoa Nono Masudi, ambaye alifungua miundombinu hii, anatoa mwito ya kuilinda ili kuhakikisha huduma za kudumu kwa jamii, hasa kwa wanawake na wasichana. Jambo la kushangaa ni kuona kama watu wa roho mbaya wameiba chungu moja cha wese katika jengo hilo mpya.
Hapo tunafika mwisho kabisa wa taarifa yetu. Shukrani kwa usikilivu wenu mwema na watakia mchana mwema kwa wote.